Andika juu ya mwamba huu. Juu ya mwamba huu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 16 mpaka wa 18, tunaona Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayataligusa. Lazima uelewe maana tatu za kanisa katika siku ya leo. Kanisa lina maana tatu. Tuna maana ya kanisa kama jengo, kama tulivyokaa mahali hapa sasa hivi. Ulisema ninaenda kanisani, maana yake unaenda kwenye kanisa, mahali ambapo ni jengo la kukutania. Kwa hiyo tunaposema kanisa, tuna maana ya hili jengo kwa maana ya mahali pa kuabudia. Maana hapo panajulikana kanisa. Lakini pia tunapozungumza kanisa ni kusanyiko. Kwa Kiebrania nasema eklesia, maana ya kusanyiko. Kwa hiyo sio lazima pawe na jengo, lakini lazima pawe na watu waliokusanyika ili ya kumwabudu Mungu. Hilo nalo ni kanisa.
Amen.
Kuko na ibada inaweza kafanyika chini ya miti. Ukiona kanisa lipo chini ya mti bado ni kanisa, kwa maana ni kusanyiko la Bwana.
Amen.
Lakini pia kuna kanisa kwa maana ya mtu binafsi.
Amen.
Manake wewe hata kabla ya kukutana na mtu yoyote, Mungu anakuona kama kanisa. Au Mungu akiangalia mbinguni anaona yule ni kanisa.
Amen.
Kwa habari ya kanisa haina maana kwamba ya jengo tu, lakini ina maana ya kwamba ya mtu binafsi. Ndio maana Yesu anamwambia maneno haya Petro ya kwamba wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Amen.
Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 16 mpaka wa 18. Utarudi nyuma utaona Yesu anawauliza wanafunzi kwamba anawaambia watu wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wanatoa majibu mbalimbali. Wengine wanamwambia wewe huyo Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe, wanasema ni Elia. Lakini Yesu anawauliza, ninyi wanafunzi wangu mnaninena mimi ni nani? Ndipo utaona kwenye mstari wa 16 Petro anatoa majibu haya, na majibu ambayo anayatoa Yesu utayaona hapa. Sema Simoni Petro
Simoni Petro
akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali ni Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia, Bali ni Baba yangu aliye
Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu halitaishinda.
Manake Yesu anamwambia juu ya mwamba huu. Sasa wengi wakisikia juu ya mwamba huu, manake wanaanza kuona kana kwamba Yesu kuna jiwe kubwa alikuwa anaonyesha ambao ni mwamba, afu Petro amesimama hapo Alafu Yesu anasema kwenye mwamba huu sasa nitajenga kanisa. Sasa anapomwambia juu ya mwamba huu, kabla haujajua mwamba ni nini, kabla hujajua hicho mwamba ni nini, lazima uelewe sifa za jiwe ambalo limetajwa kama mwamba.
Amen.
Unapoona unaambiwa huu ni mwamba, maana yake ni jiwe gumu, sio jiwe la kawaida.
Amen.
Maana yake kulipasua kwake sio kitu cha kawaida.
Amen.
Ili uweze kulipasua, maana yake utahitaji nguvu ya ziada.
Amen.
Lakini aina ya mwamba ambao Yesu anauzungumzia hapa ni mwamba ambao anasema malango ya kuzimu hawayawezi yakaushinda huo mwamba, kwa sababu hilo kanisa limejengwa kwenye mwamba ambao kwa namna yoyote shetani hana uwezo wa kushinda. Ndio anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayataligusa.
Amen.
Amen.
Maana yake ni hivi, vita juu ya kanisa na upande wa giza itakuwepo. Pamoja na kuwepo kwa vita, lakini kuna uhakika wa kushinda vita, kwa sababu Yesu ameshasema kwamba kanisa lake halitashindwa na malango ya kuzimu, kwa sababu limejengwa kwenye mwamba.
Amen.
Lakini sio jiwe kwa maana ya jiwe la mwili, ni kitu kingine cha tofauti kabisa.
Amen.
Kwa hiyo unapoona inazungumzia mwamba ni kitu kigumu.
Amina.
Maana hicho kitu kigumu kinalipa kanisa uhakika wa kushinda, hasa pale shetani anapolivamia kanisa. Kwa nimekuambia kanisa tunazungumza kwa maana ya wewe binafsi. Ndio maana anamwambia wewe ni Petro. Maana anamwambia Petro, wewe ndio kanisa. Na kwa sababu wewe Petro ni kanisa, nimekujenga kwenye mwamba ambao malango ya kuzimu hata yangelifanya nini hayawezi yakashinda. Amen.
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 Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili, tutasoma ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Wakorinto wa kwanza sura ya pili, tutaanza mstari wa 6 mpaka wa 8, ili tujue Yesu alikuwa na maana gani kumwambia Petro kwamba juu. Korinto sura ya 10 na mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4.
Amen.
Nitaomba tusome pamoja hapo.
Amen.
Sema, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Roho.
kwa maana
Kwa maana
kwa maana
waliunywea mwamba wa roho.
waliunywea mwamba wa roho,
waliunywea mwamba wa roho.
Manake kilichonywewa ni mwamba wa nini?
wa roho
Wa roho. Sasa mwishoni hapa anasema uliowafuata, fuata.
uliowafuata,
Ndipo pale anaposema alikuja ulimwenguni kutafuta kilichopotea. Hapa anasema hivi, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Sema, na mwamba ule
na mwamba ule
Mwamba ule
ulikuwa ni Kristo.
ulikuwa ni Kristo.
ulikuwa ni Kristo.
Maana yake ule mwamba ambao Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, maana yake alikuwa ni Yesu mwenyewe.
Amen.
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 Mwamba.
Amen.
Huyo mwamba anayezungumzwa, maana yake ni kwamba hivi, mtu yoyote anapomwamini Kristo, maana yake ni kwamba amejengwa kwenye mwamba ambao malango ya kuzimu hayawezi yakamgusa.
Amen.
Bwana anasema Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Amen.
Na ndo maana sisi tunaomwamini Yesu, imani yetu kwa namna yoyote inatakiwa kujengwa kwa Kristo, kwa sababu ndipo mahali pekee ambapo mtu akiamini shetani hawezi akamshinda.
Amina.
Manake hatuamini kwenye mafuta, sio kwa sababu Mungu hawezi kuponya kupitia mafuta. Mungu anaweza akakuponya kabisa kupitia mafuta, kupitia maji, kupitia kitambaa, anaweza. Na nene watu wa Mungu.
Amen.
Lakini msingi wa imani yetu haujengwi kwenye mambo hayo, kwa sababu ili imani yetu ijengwe, maana yake inajengwa kwa Yesu mwenyewe kupitia neno.
Amen.
Amen.
Ndio maana anasema nitalijenga kanisa, malango ya kuzimu hayawezi akalishinda.
Amen.
Maana yake mtu anataka uzima, mtu anataka kutembea kwenye ushindi, mtu anataka kutembea kwenye afya, anataka kutembea kwenye amani, lazima ahakikishe kule kumwamini kwake Kristo kumekaa sawa sawa.
Amen.
Viwango vya kumwamini Mungu vinaongezeka kwa kadri unavyokaa kwenye wokovu.
Amen.
Alikuwa na uwezo wa kumwambia Petro, kwa sababu mimi nipo hapa, nimeisha kujenga, malango ya kuzimu hawezi kukugusa. Maana yake alikuwa anamwambia nitalijenga, maana yake alikuwa anamwambia uendelee kukua katika roho, ili malango ya kuzimu yasikushinde.
Amen.
Yesu anasema wakati huo yupo. Maana yake alitaka Petro aendelee kukua. Kwa anamwambia Petro, nitalijenga kanisa. Maana yake Petro alizungumzwa kama kanisa. Ndio maana neno linasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Hekalu maana yake ni kanisa. Hekalu maana yake mahali hapo Mungu anapatikana. Maana yake mahali hapo Mungu anaishi.
Amen.
Kwa hiyo unapoona anaposema Petro nitalijenga kanisa, maana yake anamwambia Petro nitakujenga kwa sababu umeniamini.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Petro wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Sema, kwa kuwa imeandikwa,
Kwa kuwa imeandikwa,
kwa kuwa imeandikwa,
Kwa kuwa imeandikwa
katika maandiko,
katika maandiko,
tazama, naweka katika Sayuni
tazama, naweka katika Sayuni
jiwe kuu la pembeni.
jiwe kuu la pembeni.
Jiwe kuu la pembeni.
Jiwe kuu la pembeni.
Maana yake kuna mawe madogo madogo, lakini kuna jiwe nini? Kuu. Maana yake anazungumza Kristo.
Amen.
Anasema ninaweka jiwe kuu la pembeni, maana yake ninaweka mwamba katika Sayuni.
Amen.
Alafu sema teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika.
Teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tayari.
Hata tahayarika.
Hata tayari.
Maana yake kila anayemwamini Kristo hatayumbishwa.
Amen.
Maana yake imani yake itakuwa ni thabiti. Kwa nini? Amejengwa kwenye kitu ambacho ni kigumu.
Amina.
Na hicho kitu ambacho ni kigumu ni Kristo mwenyewe. Mstari wa 7 sema basi heshima hii
Basi heshima hii
ni kwenu ninyi mnaoniamini.
ni kwenu ninyi mnaoniamini.
Ni kwenu ninyi mnaoniamini.
Ni kwenu ninyi
Maana yake ni hivi, hii heshima ya kutotahayarika au kuyumba ni kwa wale wanaomwamini Kristo tu.
Amen.
Maana yake yoyote asiyemwamini Kristo lazima atayumba.
Amen.
Hata kuhangaika kwetu kwenye maisha ya imani. Leo tumekimbilia mafuta, kesho tumekimbilia maji, kesho tumekimbilia keki, Ni dalili ya kwamba pamoja na kukiri, pamoja na kuokoka, bado hatujaelewa ya kwamba tumejengwa kwenye mwamba. Alijengwa kwenye mwamba, hawezi akapata hofu kwa sababu anauona ugonjwa. Na nisikia watu wa Mungu?
Amen.
Hawezi akaogopa kwa sababu mahali labda kuna nguvu za giza sana. Mtu akielewa nimejengwa kwenye mwamba, maana yake ni kwamba hata kama kutakuwa na vitu vya kuogopa kwa sababu ya uhakika ulio ndani yake kutokana na mwamba ambaye ni Yesu, maana yake ni kwamba mtu huyo hawezi akatembea kwenye hofu na mashaka kwa sababu anaielewa asili ya kuokoka kwake ni kwamba amejengwa kwenye mwamba. Anasema hata tahayarika. Maana yake haogopi, hapati hofu, hata kama watu watasema, lakini bado ataendelea mbele na wokovu.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama watu wataona ni mtu wa chini, hata kama kuna jaribu, maana yake hawezi akarudi nyuma kwa sababu amejengwa kwenye mwamba ambaye ni Kristo.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimejengwa kwenye mwamba ambaye ni Kristo.
Nimejengwa kwenye mwamba Ambao ni Kristo.
Nimejengwa kwenye mwamba
Nimejengwa kwenye mwamba
ambaye ni Kristo.
Ambaye ni Kristo.
Mstari wa 8 anasema tena, jiwe la kujikwaza mguu
Tena jiwe la kujikwaza mguu
na mwamba wa kuangusha.
Na mwamba wa kuangusha.
Jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha.
Jiwe la kujikwaza Na mwamba wa kuangusha.
Kwa maana hujikwaza kwa neno lile
Kwa maana hujikwaza kwa neno
wasiloliamini, nao
wasioliamini,
Nao
waliwekwa kusudi wapate hayo.
Waliwekwa kusudi wapate hayo.
Maana yake wewe unapoenda kusema mahali Yesu anaokoa, kuna mtu anakuazika kwa sababu yeye hafanyi nini? Haamini. Lakini kwa sisi tunaoamini, maana yake kwetu sisi ni uponyaji. Lakini kwa yule asiyeamini, kwake yeye yawezekana hata kusikia injili ni kwazo. Na ndio maana kuna mtu unaweza ukaenda kumshuhudia akakutukana, ni kwa sababu yeye haamini. Kwa sababu neno linasema injili ya msalaba ni upuuzi kwa watu wasio amini. Ila kwa sisi ambao tumemkubali Kristo, maana yake injili ni uokovu. Lakini amesema hivi, pamoja na hayo ni Mungu ameviruhusu hivyo kwa makusudi. Ndio maana mwishoni anasema waliwekwa kusudi wapate hayo. Maana yake ni Mungu ameruhusu wabaya wawepo, ni Mungu aliyeruhusu na wema wawepo. Lakini hawa hapo ambao hawaamini wanakwazika, ni kwa sababu Mungu pia ameweka ili wapate hayo. Maana yake ni Mungu anafanya hayo. Sasa tunaanza kuelewa kumbe mtu anayemwamini Kristo akielewa neema ya Kristo jinsi ilivyo kwenye maisha yake, maana yake ni kwamba huyu hawezi akaogopa vita, kwa sababu anajua hata vita ingeinuka namna gani, sehemu yangu mimi ni ya ushindi tu.
Amen.
Wengi wanaogopa kwa sababu hawana uhakika na ushindi wa maisha yao hata baada ya kuokoka, kwa sababu hawajajengwa sawasawa kwenye mwamba. Na mtu anayetaka ajengwe kwenye mwamba lazima awe ni mtu ambaye analifuatilia neno. Naambia ukweli watu wa Mungu. Upo nyumbani, ukitaka kujengwa lazima uwe ni mtu unasoma neno. Kama utajifunza hapa unapofundishwa na ukaviacha hapa, nataka nikuambie kuushinda ulimwengu wa roho litakuwa ni jambo la kihistoria kwenye maisha. Kwa sababu maombi pasipo neno hayawezekani. Hayawezekani. Mwambie mwenzio, maombi pasipo neno hayawezekani.
Maombi pasipo neno Hayawezekani.
Mwambie maombi pasipo neno hayawezekani.
Maombi pasipo neno Hayawezekani.
Ndio Biblia inasema enyi watoto wachanga yatamanini Maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Hayo maziwa linazungumza neno hapa, anasema kwa hayo mpate kuukulia uokovu. Maana yake unataka ukue kwenye imani ili ujengwe vizuri kwenye mwamba. Maana yake ni kwamba ni hivi, unahitaji neno la Kristo likae kwa wingi ndani. Na anasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Ni kwa sababu Mungu anajua kwa kadri unavyojiimarisha kwenye neno lake, Mungu anajua ndivyo unavyojiambatanisha na yeye, ambaye huyo sasa ndiye mwamba. Maana yake ndivyo mnaposhikamana.
Amen.
Yesu ni mwamba. Nilikwambia hivi, katika Sayuni anasema kuna jiwe kuu la nini? La pembeni. Nilikwambia vile alivyo Kristo na ndivyo sisi tulivyo. Maana yake huku wewe unapomkubali Kristo, maana yake anakuweka kwenye mwamba. Lakini akisha kuweka kwenye mwamba, jukumu la kukua kiroho linategemea na bidii yako wewe, uwezo wako wa kushika neno, uwezo wako wa kutendea kazi kile ambacho unafundishwa, ndicho ambacho kinategemea.
Amen.
Na ndio maana ukisoma hiki kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana ile sura ya 7, kuna kitu hapa cha kujifunza. Yohana ile sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Sema, hata siku ya mwisho,
Hata siku ya mwisho,
Hata siku ya
siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama
siku ile kubwa ya
Yesu akasimama
Yesu akasimama
akapaza sauti yake akisema,
akapaza sauti yake akisema,
akapaza sauti yake akisema,
mtu akiona kiu
mtu akiona kiu
mtu akiona kiu
na aje kwangu anywe.
na aje kwangu anywe.
na aje kwangu anywe.
Mtu akiona kiu
Mtu
Mtu akiona
na
akiona kiu
kiu
aje kwangu anywe.
na aje kwangu anywe.
na aje kwangu anywe.
Mtu akiona kiu
Mtu akiona kiu
Akiona
na aje kwangu
na aje kwangu
na aje kwangu
anywe.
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 Manake mtu akiona shauku. Usiseme ninapenda kuomba. Kupenda kuomba maana yake ni shauku ndani yako kwamba wewe unapenda kuwa, ni hiyo ni shauku. Anasema akiona kiu. Maana yake ninapenda neno lakini siwezi kusoma neno. Ninapenda ibada lakini siwezi kuhudhuria ibada. Maana yake ndani kuna kiu, kuna shauku. Sasa anasema hivi, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Maana yake unaposikia kufanya jambo lolote la rohoni, maana yake unatakiwa kumwendea Kristo kama nimekuja ninataka kufanya hiki, Mungu nisaidie.
Amen.
Bidii ya mwilini inafaa, lakini neema ya Mungu katikati ya bidii ulionayo, hiyo inafaa zaidi.
Amen.
Unaweza ukawa na bidii lakini neema isipokuwepo, maana yake ni kwamba hata unachokifanya kitakuwa ni cha muda mfupi. Kinachofanya kuwe na mwendelezo ni bidii ambayo imeambatana na wewe kuamini katika neema, kwamba Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mtu nisiyejua neno, ninataka wewe Yesu unifundishe neno. Ndio amesema aje kwangu na anywe. Hauchukui Biblia kuisoma kwamba leo nataka kusoma Zaburi. Unaanza Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anaposema aje kwangu anywe aliye na kiu, maana yake ni hivi, unataka kujifunza neno, unataka kusoma neno la Mungu katika muda ambao umeutenga, umekaa, mwambie Yesu, nipo hapa, nataka unifundishe, njoo tusome pamoja. Sasa amesema aje, maana yake lazima umwendee. Ukichukua hii Biblia pasipo kumwendea Kristo, ukamwambia Bwana, nipo hapa, ninaomba leo unifunulie siri zilizopo kwenye neno, anajua huyu ana kiu, amekuja kwangu. Sasa ile shauku ya kumwendea Yesu, unapomwambia kwamba nimekuja, yani unapomweleza kwamba Bwana, nina shauku, ninataka nijue, nijifunze neno, unapomweleza tu, unapomweleza yeye anapokuwepo na wewe, kuna namna ambayo atakufundisha. Maana yake ataachilia Kitu ambacho hauwezi ukasoma neno kwa muda mfupi. Ukisoma ili neno mwenyewe hata dakika 10 za neno ni masaa 20. Na ndio watu wa Mungu. Amesema aliye na nini? Na kiu. Aje kwangu afanye nini? Anywe. Maana yake chochote kinachonywewa maana yake ni maji, ni kimiminika. Aliye na nini? Na kiu. Kwa hiyo unaweza ukawa umeshika Biblia unaisoma lakini haujafika kiwango cha kunywa. Na ndio watu wa Mungu, ukifika kiwango cha kunywa kuna viwango vingine vinavyoachilia.
Amen.
Kiwango cha kusoma na kukaa kichwani anaweza akafanya hata aliye mpagani. Lakini swala la kunywa hilo ni swala la mtu ambaye amemwamini Kristo. Hata asiye Mkristo, aliye Muislamu anaweza akachukua Biblia akasoma. Ndio maana kuna midahalo ambayo inatumika Biblia hii anasoma, lakini kuna kiwango kinachoitwa cha wewe kuwa na kiu, umemwamini Kristo. Kile ni kiwango cha kunywa, sio claiming capacity, uwezo wa kuclaim neno.
Amen.
Hiki sasa ni kiwango cha rohoni. Utanielewa mbele tunapo 38. Sema aniaminie mimi
Aniaminie mimi
Aniaminie mimi
kama vile maandiko yalivyonena,
kama vile maandiko yalivyonena,
maandiko yalivyonena,
mito ya maji yaliyo hai
mito ya maji
mito ya maji yaliyo
itatoka ndani yake.
toka
itatoka ndani yake.
Aniaminie mimi
Aniaminie mimi
aniaminie mimi kama
kama vile
kama vile
vile
maandiko yanenavyo,
maandiko yanenavyo,
maandiko
mito ya maji
mito ya maji
mito ya
yaliyo hai itatoka ndani yake.
yaliyo hai itatoka ndani yake.
Hapa amesema hivi, aliye na kiu na aje kwangu anywe nini? Maji.
Maji.
Hapo anasema aniaminie mimi, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Maana yake ni hivi, huku nje kuna mwili huu ambao mnauona hapa, mimi ninao na ninyi mnao, lakini ndani kuna mtu. Mimi ninapoongea kuna mtu wa ndani ambaye anaongea, ambaye huwa anakuambia mtu huyo akiondoka huku duniani tunasema huyu mtu wa mwilini amekufa, kwa sababu mtu wa ndani anaongea. Maana yake mtu aliye ndani aliyebeba kusudi la Bwana, huyo hashibishwi kwa chakula. Kwa nini tunaomba? Tunashughulika na mtu wa ndani. Kwa nini tunafanya ibada? Tunashughulika na mtu wa ndani. Kwa nini unasoma neno? Unashughulika na mtu wa ndani. Kwa anaposema aniamini mimi aje anywe, maana yake huyo anazungumziwa ni mtu wa ndani.
Amen.
Sasa huyu mtu wa ndani maana yake ni kwamba akiwa na Yesu anasema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Amen.
Maana yake maji ukiisha yanywa ambayo yametoka kwenye mwamba ambaye ni Kristo, ambaye ili uyapate unahitaji neno, ili uyapate kuna kigezo cha kuamini. Sasa ukisha amini, ukianywa, anasema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Maana yake ni kwamba ni hivi, unapokuwa na Kristo ambaye yeye ni mwamba, kwa sababu ni mwamba, na unapokuwa na shauku yake, maana yake ni kwamba kwa nje kutakuwa na uzima. Na ndio watu wa Mungu, magonjwa ya nje ni udhaifu wa mtu wa ndani.
Amen. Amen.
Unielewe hicho?
Amen.
Magonjwa ya nje ninasema ni udhaifu wa mtu wa ndani.
Wa ndani.
Uzima wa mtu wa ndani maana yake ndiyo uzima wa mtu wa nje.
Amen.
Ukiona unataka uzima na uzima utokee, maana yake ni kwamba haujatafuta uhai wa mtu aliye ndani.
Amina.
Mtu aliye ndani akiwa hai, maana yake huku yanapoachiliwa yale maji, ama anasema mito ya maji yaliyo hai, kumbe kazi ya maji ambayo tunayapokea yanayotoka kwenye mwamba ambaye ni Kristo, maana yake kazi ya hayo maji ni kuhakikisha kwamba mtu wa ndani anatiririsha uhai wa mtu ambaye yupo nje. Anasema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Amen. Amen.
Maana yake hatutegemei mtu aliokoka Maji yanayotoka ndani yabebe udhaifu wa magonjwa, yabebe udhaifu wa vifungo, yabebe udhaifu wa mambo mabaya. Manake tunategemea mtu aliyeokoka ubebwe uzima kwake, kwa sababu alichokibeba ndani yake yanaitwa maji yaliyo hai. Sema amen.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Manake ndani ya wewe tunahitaji tuone baraka ya Mungu ikitembea. Ndani ya wewe tunahitaji tuone ukiwa na uzima, ukiwa na afya. Ili ni neno ambaye ni Mungu mwenyewe. Hii ni ahadi ambayo Mungu amesema ameikuza ahadi kuliko jina lake. Maana yake haya ni mambo ambayo inatakiwa tuyaishi. Lakini ili tuyaishi inatakiwa uwe na kiu. Ndio maana nasema aliye na kiu uwe na shauku. Wengi tunatafuta Bwana tuponye, si ndio? Tunatafuta Bwana utubariki, lakini mahusiano, kukua kiroho, tunaona sio jambo la msingi. Kuna vitu hautavipata kwa sababu uliombewa. Kuna vitu utavipata kwa sababu ndani yako Yesu amekaa vizuri, amekaa sawa sawa.
Amen.
Hajasema kwamba hivi, hajasema kwamba mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake kwa sababu ameomba. Amesema itatiririka. Maana yake tayari ndani yako kuna chanzo ambaye ni Yesu, ambaye ni mwamba.
Amen.
Mahali penye mwamba, maana yake mahali hapo kuna maji. Naelewa?
Amen.
Watu wakiwa wanachimba kisima, wakitaka kupata maji lazima wakautoboe mwamba. Na nisikia watu wa Mungu.
Amina.
Sasa wewe unapookoka unawekwa juu ya mwamba. Na nisikia watu wa Mungu eh?
Amen.
Lakini unapozidi kuzama rohoni, kwa kadri unapozidi kuzama rohoni, kwa kadri unavyozidi kumpenda Mungu, kwa kadri unavyozidi kuongezeka kiroho, maana yake ni hivi, unazidi kuutoboa ule mwamba ili upate maji.
Amen.
Wengi wameokoka ila hawajafika kiwango cha kuutoboa mwamba, kama Ayubu alivyosema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapo kujia. Maana yake Ayubu pamoja na kwamba alikuwa kwenye agano la kale, alijua hivi ya kwamba ili kuna mambo mimi niyapate, ninachohitaji ni kumjua Mungu. Kuna vitu nataka nikuambie havitakuja kwa maombi. Kuna vitu vitakuja kwa sababu umezama kwa Bwana. Maana yake vile ambavyo umezama kwa Bwana, maana yake utafika kiwango ambacho umeyatoboa maji ya rohoni.
Amen.
Yale maji ya rohoni ukisha yatoboa, maana yake ni kwamba struggle kwenye maisha yako haipo, kwani ni kuna uzima.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anaposema nimelijenga kanisa langu, malango ya kuzimu hayataligusa. Malango ya kuzimu. Anasema juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa. Hapo anasema malango ya kuzimu hayawezi kulishinda kwa sababu kanisa limejengwa juu ya mwamba, sio chini kwenye mwamba. Maana yake kuna vitu ambavyo vipo ndani ya uwe mwamba. Mnaelewa eh? Limejengwa juu ya nini? Yesu hakusema nimewajenga chini ya mwamba, kwa sababu alijua mambo mengi tunayoyataka yapo ndani, lazima tuzame kwenye imani. Ndio maana akatujenga juu. Sasa kazi baada ya kujengwa juu, we kazi yako ni kutoboa. Sasa kazi yako ni kutoboa. Utatoboa namna gani? Kwa maombi. Naelewa? Utatoboa namna gani? Kwa neno la Bwana. Utatoboa namna gani? Kwa maisha yenye ushuhuda. Utatoboa namna gani? Kwa kutembea katika njia unazojua kama ni za haki. Sina doa mbele za Mungu. Ndio maana akatujenga juu. Kwa nini ametujenga juu? Anasema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Maana yake amekuweka pale juu ili kwamba ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili uelewe kwamba huyu ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Akikuficha mule ndani, yawezekana unaweza ukainuliwa lakini wasikuone kwa sababu upo ndani. Sasa akakuweka juu. Lakini ili uyapate yale yaliyo kwenye mwamba, ndipo inapohitajika wewe kuzama kwenye imani.
Amen.
Ndio anasema aliye na kiu na aje kwangu anywe maji.
Maji.
Haui na kiu kabla ya kuokoka. Hapa wanazungumza watu walio ndani ya wokovu.
Amen.
Kwamba hawa wanahitaji kuwa na shauku, wanahitaji kuwa na kiu ya Mungu kwenye maisha yao. Hiyo watembee nayo, kwa sababu mimi nataka nikwambie, unavozama kwenye imani ndivyo unavyovishinda vitu ambavyo kwa namna ya kawaida hauwezi ukavishinda, lakini kwa Mungu tu inawezekana ukashinda kwa sababu umezama.
Amen.
Amen.
Maana yake kuna shida. Kwa nini hamna uhai? Kwa nini maji yaliyo hai hayatiririki? Ni kwa sababu kila aliokoka kuamini kwake kupo juu juu. Yaani kumjua Mungu kupo juu juu, maombi yapo juu juu, kusoma neno kupo juu juu, lakini kumbuka umejengwa kwenye kitu ambacho ni kigumu. Naelewa?
Amen.
Ndio maana akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, ninyi mmeushinda, mimi nimeushinda ulimwengu, na ninyi mtafanya nini? Mtaushinda. Maana yake hii imani haikuwekwa kwa watu waliojengwa katika vitu virahisi. Hii imani imewekwa katika watu walioandaliwa kwa mambo magumu.
Amina.
Mnielewe watu wa Mungu.
Amen.
Toka ulipookoka anakuweka kwenye mwamba ambao ni mgumu, kwa sababu umeandaliwa kupambana na vitu ambavyo ni vigumu vigumu.
Amina.
Yaangalie maisha ya Petro baada ya Yesu kuondoka. Kuna mahali anahubiri Injili. Petro pamoja na kuhubiri Injili ni jambo jema, lakini wanatokea watu ambao wanamfunga Petro gerezani. Na Petro hateteleki kwa sababu amefungwa gerezani. Petro anafika katika mateso, lakini bado anaendelea kumwamini Bwana. Paulo na Sila walipokuwa watu wameokoka, walipokuwa gerezani, mahali ambapo sio pazuri, mahali wamejengwa kwenye mwamba, pamoja na kwamba wamewekwa gerezani, Biblia inasema Paulo na Sila walifanya nini? Walimsifu Mungu, wakaimba huko, wakaomba huko. Hapa anasema malango ya gereza akafanya nini? Yakafunguka. Sio kwamba kuna mtu alifungua, maana yake yalifunguka yenyewe, ni kwa sababu mahali pale palikuwa sio sehemu yao, kwa sababu mito ya maji yaliyo hai wao ilitiririka ndani yao.
Amen.
Maana yake kuna aina ya uzima usipokuwa nao ndani yako kwenye maisha ya wokovu, hata ungefunga siku 7 kavu hautapata matokeo.
Amen.
Matokeo lazima uzame kwa kina kwenye imani.
Amen.
Uwe na shauku, uwe na kiu, umtafute Mungu kwa viwango ambavyo mwambie Bwana, mimi nataka uonekane.
Amina.
Wengi tunamfahamu Mungu juu juu, sio katika viwango vya kufanya mambo yatokee. Maji yaliyo hai ili yatiririke, ili uone uzima kwenye kila eneo la maisha yako, maana yake ni kwamba unahitaji kuwa na kiu, unahitaji kuwa na shauku. Amesema aliye na kiu na aje kwangu anywe nini? Maji. Maana yake kama umeokoka na hauna shauku, hauna kiu ya maombi ndani yako, hauna shauku ya ibada, hauna shauku ya neno. Kukosa ibada ni kitu cha kawaida. Mito ya maji yaliyo hai hata kama umeokoka haiwezi katiririka. Sharti ni lazima uwe na nini? Na kiu.
Amen.
Ndani yako jisikie kumpenda Mungu.
Amen.
Amen.
Ndani yako misi maombi. Kaa tamani maombi. Yaani ukae useme Mungu ninataka kuomba, nachukua hatua za kuomba. Ukiniambia una kiu ya maji, alafu nikakuwekea maji mezani, alafu usinywe maji, wewe ukuwa na kiu. Mnanielewa?
Amen.
Maana yake lazima uchukue hatua za kuyanywa hayo maji.
Amen.
Na ili uyanywe hayo maji lazima ujinizamishe. Mnanielewa watu wa Mungu?
Amen.
Kubali kuwa na nidhamu ya rohoni. Wengi wanachokosa ni nidhamu tu. Nidhamu. Ndani yake anasikia kuomba, lakini hana nidhamu kwamba nijinidhamishe, nihakikishe hiki ninachokisikia ndani nimekifanya. Mwingine anakuambia ndani nilikuwa najisikia kabisa nitoe mbele za Mungu kwa ajili ya jambo fulani, lakini kwa sababu hana nidhamu hafanyi.
Manake maji yaliyo hai ili yatoke, wewe unatakiwa uwe na kiu.
Amen.
Na ukisha kuwa na kiu, chukua hatua.
Amina.
Hakuna jambo litakalokuja kama we mtu wa Mungu hujachukua hatua.
Amen.
Amen.
Amesema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sema mito ya maji yaliyo hai
Mito ya maji
yaliyo hai
itatoka ndani yangu.
Itatoka ndani
Itatoka ndani yangu.
Itatoka ndani
Itatoka ndani yangu.
Itatoka ndani.
Maana yako unataka mito ya maji iliyo hai itoke ndani yako, unahitaji kunywa maji ya uzima ambaye ni Yesu, ambaye ni neno.
Amen.
Mkristo asiyelijua neno, nataka niwaambie ukweli, bado hajamwamini Yesu vizuri. Kumwamini Yesu lazima ujengwe kwenye neno.
Amina.
Amesema yeye ni mwamba. Kristo yeye ni mwamba. Ndio maana akamwambia Petro, nimelijenga kanisa langu kwenye mwamba, malango ya kuzimu hayawezi kuligusa. Maana yake Yesu alikuwa anamwambia Petro, nikujenga wewe Petro kwenye mwamba, na kwa sababu nimekujenga kwenye malango ya kuzimu hayawezi yakakugusa Petro. Maana yake sisi hatuguswi na nguvu za giza kwa sababu tumejengwa kwenye nini? Kwenye mwamba.
Amen.
Lakini huo mwamba uliotujenga unahitaji na kiu. Tukiwa na shauku na tukiwa na kiu, ndo anaposema mito ya maji yaliyo hai itatiririka ndani yetu.
Amen.
Unataka uhai kwenye maisha yako ni kujibidisha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuamka usiku kuomba sio jambo rahisi. Unanielewa? Na halijawahi kuwa rahisi. Kuamka asubuhi uwahi kwenye maombi hapa kanisani sio jambo rahisi, na halijawahi kuwa rahisi. Ni jambo gumu. Lakini kinachokufanya uamke ni nidhamu, kwa sababu una shauku, kwa sababu una kiu, unamtaka Mungu kutana naye kwenye maisha yake. Viwango vya kumjua Mungu na ndivyo viwango vya utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 mstari wa 6 sema, naye akaniambia,
Naye akaniambia,
yote yamekwisha kuwako.
Yote yamekwisha kuwako.
Yote yamekwisha kuwako.
Yote yamekwisha kuwako.
Naye akaniambia, yote yamekwisha kuwako.
Naye akaniambia, Yote yamekwisha kuwako.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi ni Alfa na Omega, Mwanzo na mwisho.
Mimi nitampa.
Mimi nitampa.
Mimi nitampa mwenye kiu bure chemchemi ya uzima.
Mimi nitampa mwenye kiu bure Chemichemi ya uzima.
Anasema atampa mwenye kiu bure chemichemi ya nini?
Ya uzima.
Ya uzima. Chemichemi ya uzima. Maana yake haina magonjwa, na nisikia watu wa Mungu, haina vifungo, hiyo haina umaskini, ni chemichemi ya nini?
Amen. Ya uzima.
Anasema nitampa bure, lakini aliye na kiu, aliye na shauku, atampa chemichemi ya uzima.
Amen. Amen.
Hajasema atampa maji kwenye kikombe, ni chemichemi. Ndio maana anasema kila mtakachokusudia kitafanikiwa. Kinachofanikisha sio akili. Kinachofanikisha ni kwa sababu ndani ya mtu kuna chemichemi ya uzima.
Amen.
Unaweza ukaona wengine wanaugua, we hauugui, sio kwa sababu una immunity kubwa kuliko wengine. Unanisikia?
Amen.
Ni kwa sababu ya kiwango cha chemichemi ya uzima kilichopo ndani yako. Maana yake unataka uzima, itafute hiyo chemichemi ya uzima.
Amen.
Na anasema nitampa bure.
Amina.
Maana ya bure maana yake hatalipa, kwa sababu gharama ilishalipwa na Kristo.
Amina.
Maana yake hatanunua, kwa sababu gharama ilishanunuliwa na damu ya Kristo. Kumbe chemichemi ya uzima haipatikani kwa sababu umetoa sana. Na nisikia? Wala haipatikani kwa sababu kuna jambo umelifanya kwa Mungu.
Inapatikana kwa sababu wewe una kiu, na kwa sababu una kiu, Mungu anachokifanya anaachilia chemchemi ya uzima ambayo inatoka ndani yako, na hiyo chemichemi inatengeneza ile mito anaosema mito ya maji yaliyo hai. Kazi ya mto, mto unaweza ukatumika kumwagilia. Na nisikia watu wa Mungu, huo ni nini?
Amen.
Mto. Ndani ya mto mtu anaweza akakaa kwenye mtumbwi akasafiri. Huo ni nini? Ni mto. Maanake mto huo huo ndo tunapata maji kwenye mabomba. Hayo maji yametoka wapi? Mtoni. Lakini wewe mpaka unauona mto, kuna chemichemi za maji zinazotoa nini?
Mto.
Mto. Ndio maana tunapata maji ya mto, maji ya bahari. Zote zile ni chemichemi ambazo Bwana ameziweka.
Amen.
Sasa kiroho sisi tunapokuwa na kiu, tunapokuwa na shauku, kiroho kinachotokea zile chemichemi sasa, maana yake ndani ya mtu zinaanza, anasema zitatoka chemichemi za nini? Za uzima. Anasema yani mito ya maji yaliyo hai itatiririka, kwa sababu kumbe vile ambavyo naongezeka kiwango cha rohoni, Mungu anatengeneza chemchemi ya uzima. Ile chemchemi ya uzima iliyo ndani yako inatiririsha mito ya maji yaliyo hai. Hayo maji yaliyo hai, maana yake utakapoenda kwenye eneo la uchumi kutakuwa na uhai.
Amen. Amen.
Utakapoenda kwenye afya kutakuwa na uhai. Kwa
Amen.
Amen.
watoto wako kutakuwa na uhai. Kwenye
Amen.
Amen.
eneo lolote la maisha yako kutakuwa na uhai, kwa sababu ya chemichemi ya uzima iliyotokana na kiu.
Amen.
Amen.
Lakini nidhamu.
Amina.
Wengi wanapenda kuomba lakini hawana nidhamu. Discipline ya maombi. Ukisema mimi nataka niamke saa 10, ni heri ukaamka saa 10 za usiku. Unanisikia mtu wa Mungu?
Amina.
Ukiwa na usingizi wako, ni heri siku hiyo ukajigonga hata kwenye mlango ukatoka ngeu, lakini uliomba.
Amen.
Mambo ya rohoni hayabembelezwi. Unaelewa eh?
Amen.
Mambo ya rohoni hayafanyi nini?
Hayabembelezi.
Yaani huu mwili, ngoja nikwambie, mwili na maombi, mwili na neno, sawa eh? Mwili na ibada ni vitu ambavyo haviendani. Mnanisikia?
Amen.
Amen.
Nasema tena, ni vitu ambavyo haviendani.
Ndani.
Yaani huu mwili unaweza ukawa unafurahia umbea kuliko ibada. Yaani akitokea mtu ukakutana naye njiani unaenda ibadani, akaanza kukuambia bwana nikwambie kuna nini? Mama fulani na mama fulani walikuwa wanapigana. Hata kama ibada zimebaki dakika 2, mwili unakwambia acha ujinga, sikiliza, sikiliza, msikilize huyo. Unashangaa umekaa, unaanza baadaye unasema hey, sifa karibia inaisha, ngoja nikimbie. Ni mwili. Unanielewa?
Amen.
Kitakachokufanya upushi hayo uachane nao ni nidhamu. Ndani yako jenga nidhamu kwamba mimi hii saa ni ya ibada na uwepo ibadani.
Amen.
Hii saa ni ya maombi binafsi na Mungu na uwepo kwenye maombi.
Amen.
Amen.
Kiu, shauku inahitaji nidhamu. Anasema naye akaniambia yote yamekwisha kuwako. Sema yote yamekwisha kuwako.
Yote
Yote
Sema
yamekwisha.
yamekwisha kuwako.
yote yamekwisha kuwako.
Yote yamekwisha
Yote yamekwisha kwako.
Maana yake ni hivi, baraka tayari ipo.
kuwako.
Sawa eh?
Amen.
Afya tayari ipo.
Ipo.
Uzima tayari upo.
Upo.
Yaani kila unachokitaka mbele za Bwana, ukisoma kitabu cha Ufunuo 21:26 anasema naye akaniambia yote yamekwisha kuwako, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, mimi nitampa mwenye kiu bure chemichemi ya nini? Ya uzima. Maana yake pamoja na yote kwamba yapo, bado inahitajika kiu ili upate chemichemi, ili upokee unayohitaji mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
Kiwango cha rohoni, huwa anawaambia kiwango cha rohoni, kiwango cha kumjua Mungu, kiwango cha maombi, kiwango cha ibada, kiwango cha nidhamu ulionayo ni matokeo yanayoonekana mpaka mwilini.
Amen.
Ndio maana Paulo akasema, mpenzi, ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Wavyo.
Maana yake kiwango cha mafanikio kinahitaji uwe na mafanikio ya rohoni yatafanana na mafanikio ya mwili rohoni. Paulo alijua mpenzi, anamwambia mwanangu Timotheo, Ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kumbe kuna mafanikio ya rohoni. Haya mafanikio sasa ya rohoni ambayo unapokuwa na kiu ya Bwana ndio yanayoachilia, ndio yanayotengeneza chemichemi ambayo inaachilia uhai kwenye kila eneo.
Amen.
Unaona hayaendi, tafuta kuwa na chemichemi tu. Alafu uone kitu utakwama. Uone kama kuna maombi hayajibiwi. Tunavunja nguvu za giza, tunakemea mapepo. Vitu vingine ni kwa sababu ndani ni kubaya. Na ni watu wa Mungu, ndani kukiwa kuchafu, hata shetani ungemkemeaje, shetani hatoki, ana uhalali. Unanisikia? Usafi, kulifuata neno, kulitii neno kunasababisha shetani asiwe na uhalali wala asiwe na uwezo wa kuharibu maisha ya mtu aliyeokoka. Wewe umeokoka, wewe unamfahamu Yesu. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa kwanza, sema kisha akanionyesha
Kisha akanionyesha
mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama kioo, wenye kung'aa kama kioo,
mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama kioo, wenye kung'aa kama kioo,
utokao katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo, na cha mwana kondoo,
utokao katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo, na cha Mwana Kondoo, utokao katika kiti cha enzi
katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo.
cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Kumbe maji ya uzima yanatoka direct kutoka kwenye kiti cha enzi. Mnanielewa?
Amen.
Maana yake yanatoka mbinguni. Yale maji ya uzima yanayokuwa ndani yako, maana yake yametoka mbinguni. Pale mahali ambapo Mungu anaketi, yale maji ya uzima ndio yanatoka. Maana yake unapokuwa na kiu, unapokuwa na shauku, kinachokuja kwenye maisha yako ni enzi ya Mungu, sio malaika.
Amen.
Unanielewa? Sio malaika, ni Mungu mwenyewe anatiririsha maji kutoka kule mbinguni. Na ndio maana anasema juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa langu, malango ya kuzimu hayatalishinda. Maana yake unataka kushinda, hakikisha unamjua Yesu sawa sawa.
Amen. Amen.
Unaelewa neno, unalijua neno, unakuwa na bidii ya maombi, unakuwa na bidii ya ibada, bidii, bidii, bidii kwenye jambo lolote. Mwanafunzi lazima asome, ile ndio bidii ya kufaulu kwake.
Amen.
Aliokoka lazima asome neno, hiyo ndio bidii ya kumjua Mungu kwake.
Amen.
Aliokoka lazima ahudhurie ibada, maana yake hiyo ndio bidii ya kumjua. Maana yake Mungu anamjuaje kwamba mtu ana shauku? Ni matendo, kwa sababu anasema imani bila matendo imefanya nini?
Imekufa.
Usiseme napenda kuomba, aliye na kiu anaomba, haishi kupenda kwa kusema.
Amen.
Usiseme ninapenda kutumika, aliye na kiu anatumika, haishi kusema ninapenda kufanya nini? Kutumika.
Kutumika.
Usiseme mimi napenda kuhubiri Injili, yaani napenda nishuhudie watu. Aliye na shauku anafanya, kwa sababu ndicho kipimo cha Mungu kwamba huyu mtu ni kweli ana kiu.
Amen.
Maana yake kiu lazima iendane na matendo. Na leo watu wa Mungu, hamna matendo hapo hamna kiu.
Amen.
Hamna matendo hapo hamna shauku. Hamna matendo maana yake hapo hamna bidii. Unapenda huo mwombaji, anza kuchukua hatua za maombi. Unapenda kuwa mwalimu, anza kuchukua hatua za kufundisha neno la nani? La Mungu.
Na Mungu.
Huyo ndo ana kiu. Sasa pale unapoendelea kufanya yale matendo, Mungu ataachilia chemichemi ambayo hiyo chemichemi itaachilia maji ya uzima ambayo yatakupeleka kule ambako unapenda ufanye kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu mkuu kwenye maisha ya uokovu anayeweza akatokea kama ndani yake hakuna, yani Yesu hajajengeka sawa sawa. Unataka ukuu kwenye eneo lolote la maisha yako, unataka ushindi kwenye eneo Lolote la maisha yako, hakikisha ya kwamba umeshikamana na Yesu na unamjua sawa sawa. Ndio maana akasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtafanya nini? Mtatendewa.
Mtatendewa.
Kumbe shida sio maombi, ni chemichemi iliyo ndani, kwa sababu umekaa kwa Kristo, kwa sababu unamfahamu.
Amen.
Maana yake ukisema neno, maana yake wewe chaneli zako zimebeba uzima. Unaweza kuwa umeokoka lakini ndani haujabeba uzima.
Amina.
Kinyume cha uzima, maana yake huyu mtu tukisema huyu mzima, kinyume chake ni mgonjwa, si ndio? Kinyume cha uzima ni magonjwa, magonjwa, maisha ya magonjwa gonjwa, maisha ya umaskini umaskini, maisha ya tabu za maisha, maisha fulani ya tabu. Maana yake kuna kiwango cha kiroho haujafikia cha kuamuru mambo na yakatokea kwa sababu ya chemichemi.
Amina.
Ndio anasema hivi, yeye anatenda kazi kwa kadri ya nguvu iliyo ndani yetu. Kiwango cha chemichemi ulionayo ndicho kiwango cha utendaji wa Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Biblia inasema hivi, si wenye mbio washindao nini? Mashindano. Mwilini unaweza ukawa na bidii ya kazi, mwilini unaweza ukawa na bidii ya biashara kabisa, lakini baada ya miaka unajikuta upo pale pale. Kwa nini? Shida ndani haipo chemichemi ya uzima. Maana yake kile kinachotoka ndani yako hakitoshi kuachilia uzima kwenye mambo yako, hakitoshi kuachilia uzima kwa watoto, hakitoshi kuachilia uzima kwenye ndoa, hakitoshi kuachilia uzima kwenye afya. Maana yake ili kitoshe unahitaji kiu, shauku.
Amina.
Wengi walichopoteza ni kiu. Wengi walichopoteza ni ile shauku ya kumjua Mungu, ile shauku ya neno. Yaani neno linafunguliwa ibada mpaka ibada. Hilo ni tatizo. Hilo ni nini?
Ni tatizo.
Hilo nasema tena ni tatizo. Hiyo ni shida. Hawezi ukafika mahali anaposema kwamba humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na nini? Na wakuu. Unataka kuketi na wakuu, lazima ukae sawasawa na Mungu, lazima ukae sawasawa na Yesu ambaye yeye ni mkuu. Maana yake yeye anapokuinua, unapoketi pamoja na Kristo, maana yake kuna mahali ambapo hawezi akakuweka kwenye maisha yako. Kuna sehemu ambazo hawezi, kuna mahali anakuweka kwa sababu ni kiwango chako, ni nafasi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona unapenda nyama, niangalie vizuri, na unakula michicha kila siku, kiwango chako kipo bado kwenye mchicha. Niangalie tena hapa. Usijifanye unapenda afya. Unanielewa eh?
Amen.
Usijifanye wewe ni mtu wa nini? Wa afya. Nasema tena, ukiona unapenda nini? Nyama, lakini wewe unashangaa ni matembele, ni mchicha unakuja. Ukila nyama maharage, ujue kiwango chako ndicho kwenye level hiyo. Wengine wanasema mimi napenda ugali. Wewe kilo ya unga sawa na kilo ya mchele vinafanana?
Hapana.
Kilo ya mchele shilingi ngapi?
2500.
Kilo ya ugali
1000.
unapenda wewe unapenda ugali wapi? Haujakutana na vitu vizuri ukala. Sio kwamba unapenda ugali, haujui vyakula. Unanielewa nachowaambia? Maana yake kiwango chako ndo kipo kwenye hivyo maeneo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikwazike. Hicho ndicho kiwango chako.
Amen. Changu.
Unapenda nyama kwa sababu kuna maji yaliyo hai inatakiwa yaachilie nyama ije kwenye maisha, kwa sababu unapenda nini?
Amen.
Nyama.
Nyama.
Wewe kwani hujui kwamba Yesu anaweza akatulisha? Ni hamjui?
Najua, najua.
Eh? Haujui kwamba Yesu anaweza akakutunza?
Pesa.
Anaweza. Ukiona unapenda jambo na lile jambo unalolipenda halipo, elewa upo kwenye kiwango chako, usilalamike kwa Mungu.
Amina.
Ongeza viwango vya kwako vya rohoni.
Amen.
Kuna mambo, kuna baraka zitakuja tu, kwa sababu tayari una uzima.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua, mwambie mwenzio maskini ni mlalamishi sana.
Maskini ni mlalamishi sana.
Yaani mtu Anaweza kalaumu serikali, yani hii serikali haifanyi kazi kabisa, nini? Kitasa cha mlango kimebomoka. Wewe nani alikwambia serikali inajenga vitasa vya mlango wa nyumbani? Yaani serikali haifanyi kazi vizuri. Yaani uwanja wangu una vumbi. Wewe weka paving mwenyewe. Na naelewa?
Amen.
Nimesema ni mlalamishi sana. Yaani maisha yamekuwa magumu, lakini kuna watu wanajenga magorofa. Maisha hayo ni magumu kweli. Eti watu wa Mungu, hamna watu wanaojenga magorofa?
Wapo.
Maisha magumu yapo wapi?
Hayapo.
Kiwango chako. Biblia inasema hata tujapopita kwenye maji mengi hatutagariki.
Amina.
Ni kiwango.
Garikishwa.
Manake maisha yanaweza kama magumu kwenye hii dunia, lakini kwa watu wa Mungu wana utoshelevu.
Amen.
Hawauoni huo ugumu, kwa sababu kile unachokitaka utakipata kwa wakati, kwa sababu ya uzima. Kuna vitu tunavikosa sio kwa sababu hatuna uwezo wa kuvifanya, hatujabeba uzima.
Amina.
Uzima una maamuzi kwenye kila jambo la maisha yako. Uzima wa ndani una maamuzi. Kwa hiyo unataka kufanikiwa, unataka kila unalolifanya utakalolishika kwenye mikono yako litokee na liwe kubwa, unachohitaji uwe na chemichemi ya uzima. Ile chemichemi ya uzima ikigeuka mito, afya itakuwepo, kuwepo, kila kitu kitakuwepo.
Amen. Amen.
Yaani utashangaa neema ya Bwana inaachilia kile unalohitaji kwa sababu ya mito. Mito inatoka ndani yako, imetokana na chemichemi. Lakini hiyo chemichemi ipo ndani ya mwamba ambaye ni Kristo.
Amen.
Huyo Kristo sasa, ili uyapate maji, anakuhitaji wewe uzame kwenye imani.
Amina. Amen.
Kumbe huyo mwamba ni Kristo.
Amen.
Watu wakisoma, mimi zamani nikisoma nilikuwa namuona yani Yesu na Petro wamesimama kwenye limwamba hivi. Nikisoma hili andiko. Na nielewa imagination vile.
Amen.
Nasema Yesu anamwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa nikaa naona Yesu na Petro wamesimama kwenye limwamba likubwa, hapo waliposimama akawa anamwambia Bwana, hili limwamba sasa kanisa la kwanza. Kumbe Yesu alikuwa anamwambia Petro, mimi ni mwamba na wewe ni kanisa. Kwa sababu wewe ni kanisa, anasema juu ya mwamba huu ambaye mimi ni Kristo, hapa ndio ninajenga kanisa. Kwa unapomwambia Yesu nimekupokea, pale pale Yesu anakubadili wewe unakuwa kanisa.
Amina.
Ukisha kuwa kanisa, maana yake anakujenga kwenye mwamba.
Amen.
Ili uyapate yaliyo mwambani, unahitaji kuzama kwa kina.
Amen.
Imani yako sio juu.
Amen.
Wenye shauku ndio wanaoinuliwa kwenye huduma.
Amina.
Wenye shauku. Mimi nawaambia wenye shauku. Anasema hivi mtu wa Mungu. Anasema mahali mtu akinitumikia na anifuate nami nitamheshimu, si ndio? Hapo anasema mahali atakapokuwepo mtumishi wangu nami nitafanya nini?
Amina.
Nitakuwa mahali.
Nitakuwepo.
Hapo anasema huyo mtu mimi nitamtukuza. Unaelewa maana ya kumtukuza? Maana yake ni kwamba kila mtu mtaani, baraka haijifichi ndugu yangu.
Amen.
Ukibarikiwa tu kila mtu ataona kwamba umefanya nini? Ndio maana ya Mungu kukutukuza wewe.
Umebarikiwa. Amen.
Kwa sababu baraka ya Mungu haifanyi nini? Haijifichi.
Haijifichi.
Ni kweli tunabarikiwa rohoni, lakini mwilini tunataka tuone.
Amen.
Na ili tuone lazima uhakikishe kwamba una chemichemi. Mungu, mtu yoyote, nawaambia tena watu wa Mungu, mtu yoyote anayemfuata Kristo na anamtumikia kwa uaminifu, Mungu anamheshimu.
Amen.
Mungu akikuheshimu hautaumwa magonjwa ya kuzalilika. Sema magonjwa ya kuzalilika.
Magonjwa ya kudhalilika
Unajua magonjwa ya kuzalilika wewe? Magonjwa ya kuzalilika unayajua? Unajua magonjwa ya kuzalilika? Hebu pata picha. Magonjwa ya kuzalilika tu, ngoja tuyaache. Wengine mmeokoka sana. Unayajua lakini pata picha wewe mtumishi wa Mungu.
siyajui.
Mtumishi wa Mungu hivyo ulivyo, heshima ulionayo huko unakoheshimika. Umeenda mahali unapoheshimika, tumbo likauma ukaharisha hapo hapo. Na wote wakajua tu. Unanielewa? Alafu akwambia bwana mtumishi, tunaomba uendelee na ile pointi ya msingi. Utaendelea?
Hapana.
Kwa sababu umeshafanya nini?
Nimedhalilika.
Maana yake mito ya maji yaliyo hai hata mahali pa kuzalilika itakukava.
Amen.
Naelewa?
Amen.
Hautazalilika kwa sababu kuna nini? Kuna uhai.
Hai.
Amen.
Hata vile vitu vya aibu vinavyowapata watu wengine huko, wewe havikupati kwa sababu kuna nini? Kuna uhai. Uwe yani ile chemichemi ikiwepo ndani, lakini ili iwepo ni shauku, ni kiu. Watu wengi walichopoteza ni kiu, ni shauku.
Amina.
Watu hawapendi neno. Kipindi kibaya leo kwenye kanisa, yani kipindi kibaya kwenye kanisa ni mnajua ni kipindi gani? Cha neno. Yule aliyekuwa anaruka kwenye neno analala muda wa nini? Wale shauku hamna. Mtu anasema mchungaji anatumia muda mrefu anahubiri, ni shauku imepotea. Shida sio muda. Someni Biblia vizuri ninyi. Watu walikaa wakurudi nyumbani, waliumega mkate siku kwa siku, wamekaa hapo kama shirika, waendi nyumbani, usiku na mchana wanajifunza neno.
Amen. Amen.
Amen.
Hii imani inayotuambia kwamba mtu akihubiri saa anakuwa na limit, anakuwa haelewi imetoka wapi. Maana yake hamna shauku, hamna uzima.
Amen.
Uzima ukiwepo masaa matatu sio tabu.
Amina.
Uzima ukipotea hata nusu saa haieleweki.
Amen.
Elewa? Nani alikuambiaga ibada inachelewaga kuisha? Nani alikuambia? Ni shauku, ni kiu.
Amina.
Watu hawana kiu tu, shauku hawana. Mtu anakaa anasikiliza neno toka dakika 5 za kwanza, anawaza kwenda nyumbani kwake toka dakika 5 za kwanza. Someni kitabu cha Matendo ya Mitume, niliwaambia msome. Watu walikaa siku nzima. Watu waliingia asubuhi, ikawa usiku, ikawa asubuhi nyingine, ukafika mchana, hawatoki, hawaondoki hapo, wanasikiliza neno, wanaumega mkate. Watu walipotoka nyumbani, mwenye mchele alikuja na mchele, mwenye unga alikuja na unga, wakavitumia kama shirika. Maana ile shauku iliyokuwa ndani yao, waliona na vyakula vyetu twende navyo, tutakula pamoja, tujifunze neno.
Amen.
Amen.
Ndio maana walifanya yale unayoyaona kwenye Matendo ya Mitume.
Amen.
Walifanya yale. Siku moja mtu mmoja akaniambia, mchungaji, kuna wageni ambao tunawapata, wengine wanashindwa kurudi, wanasema tunatumia muda mrefu kwenye ibada. Nikasema haya, tumalize saa 6:30. Wanabaki. Sema wanabaki.
Hapana.
Manake issue wakati mwingine sio muda. Issue ni shauku, issue ni nini? Ni kiu. Kiu ikiwepo ndani yako, hata vita ya imani utaishindania vizuri.
Amen.
Mimi nawaambia shauku, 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 kiu, shauku. Yaani ukiwa nayo ndani yako mimi nakumbuka wakati mwingine nilikuwa naweza nikawa labda nina vipindi wakati nipo chuo. Nina kipindi saa 10 na ibada ni saa ngapi? Ni saa 10. Nilikuwa naamua kwenda ibadani saa 10. Muite mwanafunzi yoyote niliyosoma naye chuo darasa moja anayenijua vizuri, atakwambia yule jamaa ni mtoro. Unaelewa hiyo kauli? Atakwambia yule jamaa ni nini? Ni mtoro. Atakwambia yani ni mtoro, hakuwa hakai darasani. Lakini katika mazingira hayo hayo ya kutokukaa darasani, mimi nilikuwa sikamatwi na sapo wala sifeli somo. Na siri ni nini? Kuna wakati ambao nilikuwa naweza nikaota nimeshindwa swali. Mimi moja kitu neema niliyokutana nayo kwenye mitihani yangu yote ya taifa ni kuota kama nimeshindwa swali, nimeingia kwenye mtihani kuna swali limenishinda. Alafu nahangaika, nikiamka nakumbuka lile swali. Mitihani yangu yote ya taifa, yani swali moja lilivuja ila kiroho. Unaona ninachokwambia? Mitihani yote nimesema ya nini? Lilivuja, lakini kwa namna ya nini? Ya rohoni. Naota nimeshindwa kabisa ile swali. Nikiamka nalikumbuka. Nikiamka kama silielewi, natafuta mtu, nasema hebu naomba nifundishe hiki.
Na nikifika jambo la kwanza naanza kutafuta hilo swali. Shetani ni mpuuzi, mnanielewa eh? Ukiliacha hilo utakapofika utashangaa umeshasahau zile pointi na ulijifunza. Kwa nitaandika mahali pointi zangu zote, nitaandika mahali, afu baadaye nikiwa naliandika nalijibu vizuri na linanipa marks nzuri. Kwa nini? Mungu ile chemichemi ya uzima inapotoka inaweza ikakusaidia katika mambo ambayo watu hawaamini kwamba yanawezekana, lakini inakusaidia.
Amen.
Ni sasa na mtu nimwambie leo ambaye hajawahi kukutana na hicho, nimwambie leo mimi niliota ndoto kwenye mitihani yangu ya taifa, naota swali na nalikuta, aweza kanielewa.
Amen.
Lakini mimi ninaelewa kwa sababu nikitokea kwenye maisha ya mimi. Na ndio watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Nakumbuka mmoja tukiwa form 4 lilikuwa ni swali la history. Nikamwambia bwana, mfano swali likiwa hivi unalijibuje? Akaanza kunielekeza, tulivyotoka tu akanifuata. Wewe una mitihani imevuja, naomba unipe. Naomba unipe. Na asubuhi akawa ananifuata, vipi? Kuna kitu kingine. Na kuna muda anasema tunifundishe kitu fulani, tunakikuta kule. Hiyo ni kazi ya chemichemi ya nini? Ya uzima.
Amen.
Ndo kazi yake. Chemichemi ya uzima ikiwa haipo, maana yake kinyume umebeba chemichemi ya mauti. Sasa wewe ukishaokoka, maana yake ndani yako unatakiwa ubebe chemichemi ya nini? Ya uzima.
Ya uzima.
Ile chemichemi ya uzima ndiyo inayotoa mito ya maji yaliyo hai.
Amen.
Chemichemi ya uzima inatoa mito ya maji yaliyo hai. Maana yake kwetu tutakuwa na afya, kwetu tutakuwa na amani. Hata kama wengine hawana, sisi tutakuwa nayo tele kwa sababu tuna chemichemi.
Amen.
Amen.
Katika mazingira ambao wengine wanalia, sisi tutakuwa nayo kwa sababu tunajua tulichokibeba ndani yetu. Ndio maana kuna watu ambao hawakubali kumwacha Yesu hata katika mateso, kwa sababu walielewa kwamba chemichemi ya uzima ina gharama.
Amen.
Na hiyo gharama sio fedha. Kwa upande wa fedha tulilipiwa na Kristo damu yake. Hiyo gharama ni wewe kujibidisha katika mambo ya Mungu. Bidii, mimi nawaambia ni bidii. Ni bidii tu.
Amen.
Hata mimi nikiacha bidii, nimesema nikiacha nini?
Bidii.
Bidii, utaanza kunichoka nikiwa nakufundisha. Kwa sababu kesho nitakwambia kile kile. Na nielewa? Na kesho kutwa nitakwambia, baadaye utasema ah, mchungaji Mathayo. Nikija tusome jamani, tusome Mathayo. Mnasema na washirika ni wazuri kweli. Mchungaji nani? Mathayo. Ujue mchungaji kila akifika ni kitabu cha Mathayo. Tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Tunakuja tena Jumatatu. Tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Tunakuja tena Ijumaa. Tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Jumapili baadaye nasema jamani, tutakuwa na semina neno la Mungu. Nasema tufungue Mathayo. Tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mchungaji Mathayo. Tayari. Watu watasema sasa si bora tukae nyumbani tusomege hiyo Mathayo. Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Mwanadamu kwa asili anapenda kusikia mambo mapya.
Amen.
Umeelewa eh? Kwa
Amen.
Amen.
wakati mwingine siwezi kumlaumu mtu kama kila siku ni lile lile na akachoka, siwezi kumlaumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hii dunia kila mtu, ngoja niwape jambo halisi tu. Natoa mfano, msikasirike. Ninatoa nini? Mfano. Kuna mtu hapa, japokuwa kula ni maamuzi yako. Sawa eh? Mimi siongelee siasa. Kuna mtu hapo unaweza ukamuuliza hivi, bwana yani kwenye uchaguzi huu unampigia kula nani? Akakwambia mimi labda naipigia kula TLP. Unamuuliza kwa nini? Anasema yani naipigia tu, zile rangi za TLP mimi nazipenda tu. Unanielewa? Kuna mtu unamuuliza, wewe unampigia kula nani? Atakwambia bwana mimi naipigia CCM. Kwa nini? Ukichagua chama kingine vitatokea vita.
Huyo ni mpumbavu tu, mjinga. Sawa? Hamna vita, watakaoongoza ni Watanzania wale wale tu. Sijui kama mnaelewa watu wa Mungu eh? Lakini na kuna watu pia sio kwamba hawakitaki chama hiko sio kimewafanyia vibaya. Kuna watu kimewafanyia vizuri ila wamechoka ukiona. Unanielewa eh? Wamechoka kufanya nini? Yaani amechoka tu, kila siku anasikia sisi amechoka. Watu hao pia nini? Wapo. Sasa kwa sababu kwa asili mwanadamu anapenda vitu vipya. Ndio maana sasa mwanadamu akivaa suruali haina matobo, siku ikitokea matobo anaona hii ndo nzuri hiyo, chanika chanika, anaanza kuwa kichapo hapo ila ukoti makopo. Asili ya mtu inapenda vitu ndio mwili ulivyo. Si kama mnanielewa? Kwa hapa nikiisha kuwa mchungaji Mathayo utasema we twende tukasome Mathayo, mbona tunamuelewa yule? Tukishaimba Bwana utasikia tufungue Mathayo. Sura ya kwanza mnasema mchungaji Mathayo. Mimi niliabudu mahali pamoja, nikaambiwa unatafuta kanisa fulani, nikasema yeye ni pale kwa mchungaji Luka, nenda kwa mchungaji Luka. Kwa kwenye akili yangu ninaenda lile kanisa nikijua mchungaji anaitwa Luka. Kumbe washirika wanapoenda mtaani wanamuita mchungaji wao nani? Luka. Na siku nilipofika nikasikia tusome Luka 2 sijui mstari wa ngapi. Yaani ni kitabu cha Luka kwa kwenda mbele. Walikuwa naenda kwa mchungaji nani? Luka. Sasa maana yake nini? Kinachofanya Mungu aachilie vitu ambavyo hata ukikaa utakuwa uchoki ni ile shauku ya mimi kutaka kumjua Mungu kupitia neno.
Amen.
Ndipo ninapopata na cha kwako. Lakini mimi sisomi neno ili nipate vya kwako.
Amina.
Ninatafuta vya kwangu. Nikishapata vile vya kwangu ndani ya neno, chemichemi za maji zinapotoka, manake na vya kwako vinapatikana.
Amen.
Umeelewa watu wa Mungu?
Amen.
Usisome neno kwa sababu wanasimama kuhubiri. Soma neno la Mungu uvipate vilivyo vya kwako. Mungu anapokupa vya kwako, vinapokutengeneza wewe, ataachilia na vitu vya kuwatengeneza watu wengine. Kwa sababu ulikuwa unajitafuta wewe ndani ya neno.
Amen. Amen.
Ukiwatafuta watu ndani ya neno, unaweza kuwa mwalimu mzuri ambaye neno halijakusaidia.
Amina.
Ndio pale unajiuliza, huyu mbona anahubiri vizuri lakini ana kiburi? Mbona anahubiri vizuri lakini ana hasira? Na ukimkuta ametoa na mishipa anafundisha kuhusu hasira, huwezi kaamini kama ndio yule aliyetwanga mke wake. Lakini anafundisha habari ya hasira na anafundisha vizuri. Hii ni elimu ya kiroho. Itafute katika namna rohoni kusaidia. Ikibadili neno, kama haliwezi kukubadilisha wewe, haliwezi likabadili maisha wengine.
Amen.
Maana yake hili neno liyabadili maisha ya wengine, lazima lianze kukubadilisha wewe.
Amen.
Kwa usisome neno ili ukahubiri. Soma neno la Mungu ili lishughulike na maisha
yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisome tena kitabu cha Yohana 22. Ninarudia tena mstari wa kwanza. Sema, kisha akanionyesha
Kisha akanionyesha
mto wa maji ya uzima.
Mto wa maji ya uzima.
Aliye na kiu na aje kwake anywe nini? Maji. Lakini hapa anasema akanionyesha mto wa maji ya nini? Ya uzima. Unapokuwa na shauku, unapokuwa na kiu, ni kazi ya Roho Mtakatifu kukuonyesha maji ya uzima, ni kazi yake. Ndio anasema akanionyesha. Maana yake wewe unapokuwa na shauku na neno la Mungu, unaposoma neno, kuna vitu ambavyo Mungu atakufunulia kwa maana ya kukuonyesha, ndio maji. Mahali ambapo hauna afya, atakuonyesha neno la kukuponya, ndio maji. Naelewa? Mahali ambapo biashara haiendi, atakuonyesha neno la kukutoa mahali pa biashara kuwa chini na biashara kwenda juu. Maana yake ni kazi yake kukuonyesha.
Amen.
Mahali ambapo ndoa haina amani, atakuonyesha kupitia neno namna gani uombee ndoa yako ili iwe na amani. Ni neno atakuonyesha.
Amen.
Mungu ndivyo alivyo.
Amen.
Simama, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Imeandikwa kwamba kisha akanionyesha.
Imeandikwa
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima.
Kisha akanionyesha Mto wa maji ya uzima.
Katika jina la Yesu. Ninaomba maji ya uzima nikayaone kwa macho yangu.
Ninaomba maji ya uzima. Nikayaone kwa macho yangu.
Ninaomba maji ya uzima yakapatikane kwenye maisha yangu.
Ninaomba maji ya uzima Yakapatikane kwenye maisha yangu.
Ninaomba maji ya uzima yaonekane kwenye wokovu wangu katika jina la Yesu.
Naomba maji ya uzima yaonekane kwenye wokovu wangu.
Ninaomba Bwana ukanionyeshe maji ya uzima, ile shauku ya neno, ile shauku ya ibada, ile shauku ya maombi ikaonekane tena katika jina la Yesu. Achilia maji yale yaliyo hai, achilia maji yale ya uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia maji ya uzima, achilia maji ya uzima, achilia yale maji ya uzima, yaachilie yale maji ya uzima kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ukanionyeshe maji yaliyo hai, ukanionyeshe maji yenye uzima, ukanionyeshe maji yenye baraka, ukanionyeshe maji yenye baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yakaachilie maji yenye kubeba uzima, yakaachilie maji yenye kubeba uzima. Ee Bwana, achilie maji, maana imeandikwa, aliye na kiu na aje kwako anywe maji yale ya uzima. Ee Bwana, katika siku ya leo ukaachilie maji yale ya uzima. Bwana, nina shauku, Yesu, nina kiu ya kukujua kupitia neno. Yesu, nina shauku ya kuomba, unisaidie, Ee Mwokozi wangu, unisaidie, Ee Baba yangu, ukaachilie maji yale ya uzima katika jina la Yesu. Achie maji ya uzima, achie maji ya uzima, achie maji ya uzima, achie maji ya uzima. Nena mbele za Bwana, mwambie achie maji ya uzima. Mwambie Bwana, nimepoteza ile kiu ya neno, nimepoteza ile shauku ya maombi, nimepoteza ile shauku ya ibada. Ukaachie maji yale yaliyo hai, ukaachie maji yale ya uzima. Maana Bwana ulimwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda, hayatalishinda, hayatalishinda katika jina la Yesu. Ee Bwana, achilia kiu katika imani. Izame kwa kina, mwite Bwana katika jioni ya leo, mwite Bwana katika jioni ya leo, mwambie Bwana, kuna mema sijayapata, nimekosa maji yaliyo hai, nimeyakosa maji yale ya uzima, nimeyakosa maji yale ya uzima. Leo achilie maji ya uzima kwenye maisha yako. Leo achilie maisha ya ibada, leo achilie maisha ya maombi, leo achilie maisha ya ibada yakaachiliwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Achilia maji yaliyo hai. Nimejengwa kwenye mwamba, nimejengwa kwenye mwamba, nimejengwa kwenye mwamba, nimejengwa kwenye mwamba, nimejengwa kwenye mwamba. Malango ya kuzimu
Maji yaliyo hai yakatoke ndani yangu katika jina la Yesu.
Hayatanishinda. Malango ya kuzimu hayatanishinda. Malango ya kuzimu hayatanishinda.
Kwa damu ya mwana, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mito ya maji ikatiririke katika jina la Yesu.
Imani yangu imejengwa kwenye mwamba. Maisha yangu yamejengwa katika mwamba, yamejengwa katika mwamba, yamejengwa katika mwamba. Mwambie Bwana, ninahitaji hayo maji ya uzima, ninahitaji shauku ndani yangu, ninahitaji kiu ndani yangu.
Maji ya uhai yakatiririke. Bwana ongeza shauku, Bwana ongeza shauku, achilia kiu ndani yangu.
Mwombe Bwana, mwambie achilia shauku, mwambie Bwana achilia kiu, wewe mnyunyizi wangu,
Wewe umesema ya kwamba mwenye kiu na aje kwako anywe maji yaliyo hai, nawe utampa bure. E Bwana, nipe kiu. E Bwana, nipe shauku ndani yangu.
achia maji.
Umesema ya kwamba unanipa maji yako bure Bwana, maji yaliyo hai kwako ninapata bure.
Kupenda uninyunyiziaye maji
E Bwana wa uzima, e mwamba wa uzima, e mwamba wa uzima, achilia chemichemi ya maji yaliyo hai ndani yangu, achilia ndani yangu maji yaliyo hai, achilia maji yangu yaliyo hai, achilia mito ya maji yaliyo hai ndani yangu.
nyakati za ukame. Mwambie Bwana uachi ninyauke, na kupenda
Ongeza Bwana, ongeza kiu, ile shauku ya ibada, ile shauku ya neno, ile shauku ya maombi.
uninyunyiziaye maji
Bwana, achilia ndani yangu.
nyakati za ukame, uachi ninyauke,
Tiririsha Bwana, tiririsha Mwokozi, tiririsha Mtakatifu, tiririsha maji yaliyo hai, tiririsha chemichemi ile kiu iliyopotea. Bwana, itiririshe, achilia chemichemi ya uzima ndani yangu, achilia chemichemi ya uzima, ile kiu iliyopotea, ile bidii iliyopotea, Bwana iamshe tena ile bidii iliyopotea.
na kupenda. Yeye atakunyunyizia maji. Mwambie Bwana achia maji yale yaliyo hai. Mwambie Bwana achia maji yale yenye uzima.
Yesu, achilia tena, achilia bidii ndani yangu, achilia bidii ndani yangu, achilia kiu ndani yangu, achilia kiu ndani yangu, achilia kiu ndani yangu,
Mwambie Bwana achia maji yale yenye uzima, ukaachie maji yaliyo hai. Mwambie Bwana ayaachilie maji yale yenye uzima, achie maji
achilia kiu Bwana, ile kiu iliyopotea Bwana iachilie tena ndani yangu, achilia tena Bwana, uisha tena.
kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo,
Umesema kwako kuna chemichemi ya uzima. Yesu, ongeza kiu, ile shauku iliyopotea, ile shauku iliyopotea, Yesu irudishe, achilia kiu, ongeza shauku, maisha ibada, ongeza shauku ndani yangu,
mnyunyizi wangu na kupenda kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo,
chemichemi yako ya maji yaliyo hai ikatiririke ndani yangu. Ile kiu iliyopotea Bwana, ile kiu iliyopotea, kiu iliyopotea, Yesu rejeshe, Yesu rejeshe, rejesha, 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 rejesha bidii ndani yangu, rejesha kiu ndani yangu, kiu ya maombi, kiu ya neno, maisha ya ibada, rejesha, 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 rejesha mahali nilikopotea, rejesha, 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 rejesha mahali nilipokauka.
mnyunyizi wangu na kupenda. Mwambie Bwana kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo namna ambayo huwa ninaenda mbali nawe, hivyo ndivyo namna ambayo huwa ninapoteza shauku. Mwambie leo, mnyunyizi wangu, ninyunyizie tena yale maji ya uzima, ninyunyizie tena yale maji ya uzima. Mwambie Bwana, achilia maji yale ya uzima. Ni kama mti kando ya mto, hivyo Bwana ndivyo nilivyo, lakini wewe ni mnyunyizi wangu, ninyunyizie maji ya uzima. Yesu, ninyunyizie maji. Yesu, nyunyiza maji. Mwokozi, nyunyiza maji yako.
Yesu rejesha, achilia maji yako Bwana, achilia Bwana, achilia Yesu.
Bwana, achilia maji tena. Shauku yangu
Ndani kuna ukame, Roho Mungu nakuhitaji, uliye maji ninakuhitaji, mahali hapa kuna ukame.
nikujue, shauku yangu ni kutembea na wewe, shauku yangu ni kutangaza habari zako.
Yesu, achilia maji, achilia maji, achilia maji, achilia maji, achilia maji, achilia maji, achilia maji.
Bwana, unanijua kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, mnyunyizi
Ondoa ukame, ondoa ukame, ondoa ukame.
wangu na kupenda.
Hivyo ndivyo nilivyo,
Saidie Yesu.
mnyunyizi
Saidie.
wangu, oh, na kupenda,
Natamani. Siwezi. Siwezi Yesu.
uninyunyiziaye maji
Mito ya maji yakatoke kwangu. Ondoa ukame.
nyakati za ukame,
Ondoa uzito.
uachi ninyauke,
Ondoa ukame ndani yangu. Ondoa ukame.
na kupenda,
Ondoa ukame. Ondoa ukame.
kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, mnyunyizi wangu, oh, na kupenda.
Ondoa ukame.
Oh, na kupenda, e Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, e Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, e Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, e Mungu, e Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, e Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, e Mungu, e Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, e Mungu, nijaribu, uyajue mawazo yangu, e Mungu, e Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, e Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, e Mungu, e Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, e